Ndugu mtazamaji wa Moco TV, tukiwa eneo la Vingunguti katika tukio la ajali ya moto, tukio ambalo limetokea usiku huu wa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Ni kwa msaada mkubwa wa wananchi wa Vingunguti ndio waliofanikisha kuzima moto huu kabla haujaleta madhara makubwa. Tupate maoni na mawazo tofauti kutoka kwa wananchi wa Vingunguti ili tuweze kujua tukio lilikuwaje na liliishaje. Na hapa tupo na jirani wa eneo hili ambaye alishuhudia moto ukiwaka mpaka kufanikisha kuzima. Kwa jina nani ndugu yangu?
Naitwa Salehe Juma Gera au Biro maarufu Biro.
Ndio. Naam. Ulishuhudia tukio hili la ajali ya moto na we ni mmoja kati ya watu walioshiriki katika kuzima, si ndio?
Nimeshuhudia kuona mwanzo mpaka mwisho.
Naam, sababu haswa ni nini?
Sababu ni gesi ambayo alikuwa anapika ndani, imetokea dharura hiyo ndio ikatokea hivyo.
Ndio. Ila ni kwa msaada mkubwa wa wananchi ndio.
Ndio kafanikiwa hivyo kumwaga mchanga na kutumia maji na kuvunja mlango kuingia ndani.
Na kuna yoyote ambaye alikumbuka kwa wakati kupiga simu fire ama tukio lilikuwa lishapita kabisa?
Baada kutokea hilo, kuna mdada mmoja alijitokeza kupiga simu fire, lakini kabla fire haijafika wananchi tayari washafanya hilo jambo kuzima umoto.
Aha, kwa hiyo fire walipigiwa simu kwa ajili ya tahadhari tu, labda kwa masuala mengine kama itatokea na nini.
Yaani kwa tahadhari kuja kuangalia kama kweli kazi imefanyika au haikufanyika.
Asante sana ndugu yangu. Wamekuwa ni msaada mkubwa sana na wenye uharaka sana pindi yanapotokea matukio kama haya.
Tumepata taarifa na tumekuja mpaka hapa, tumekuta kwamba ni nyumba ilikuwa inaungua na chumba kimoja kimeathirika. Ni nyumba ya vyumba 6. Kwa hiyo chumba kimoja kimeathirika, lakini jiko la gesi ambalo limeleta madhara hayo lipo na tumeliona na tumewapa tahadhari wananchi kuhusiana pia na upangaji wa nyumba zao. Unajua nyumba nyingi za Uswahilini zinakuwa na upangaji hafifu. Hamna upangaji mzuri. Ukiingia hapo ndani utakuwa shahidi, utaona jinsi ambavyo ndoo zote ziko kwenye kolo. Ina maana kwamba mtu kama alikuwa kwenye chumba cha huku mwisho hawezi kutoka mpaka mwisho, lazima atapata ajali tu katikati. Kwa hiyo tumewaelekeza pia kwamba upangaji wa nyumba zao uwe nadhifu ili uweze kuwasaidia kuwaokoa wao na majanga ya moto pindi yanapotokea. Lakini pia mlango upo, mlango wa dharura huu huku mbele, lakini wao wamefunga mpaka godoro juu. Ni jambo la hatari sana. Godoro ni chakula cha moto. Kwa hiyo tunawasisitiza kwamba wazidi kutengeneza mipango mizuri na milango yote imewekwa kwa makusudi itumike kama kwa jinsi ambavyo inatakiwa. Wasifunge kwa sababu ya usalama tu, lakini waangalie kwamba kuna majanga mengine yanaweza katokea na milango ile ikasababisha madhara, wao kufia ndani au mtu kupata majanga zaidi, kuathirika na moto, kwa sababu kama ule moto ulianza chumba cha mbele cha mlango mkubwa, kwamba kama ungekuwa umezidi watu wote waliokuwa upande huu wasingeweza kutoka. Kwanza mlango umefungwa, fungua hajui kama nani anazo, na inatokea hapo ndio watu wote wanaathirika ndani, hakuna ambaye anaweza kutoka kwa sababu chumba cha kwanza ndicho kimeanza na moto. Kwa hiyo sisi tunawasisitiza kwamba milango yote ambayo ni ya dharura, milango yote, nyumba kuwekwa milango miwili au mitatu, yote ni makusudi kwamba ili mtu aweze kujiokoa kwa haraka. Kwa hiyo watumie zile nafasi za milango yao kuiacha wazi iweze kutumika vizuri pindi ambapo majanga yanatokea. Ukiwa kama unataka kuona kwa zaidi, hata mpiga picha anaweza akaenda akaona jinsi ambavyo wamefunga godoro juu ya mlango. Yani limezuia kabisa, mlango umepangwa, ndoo zimejaa mpaka mlangoni. Kwa hiyo wajaribu kutengeneza mpango mzuri wa nyumba, lakini pia tuwapongeze wananchi wa Vingunguti hapa mtaani, wamejitahidi sana kuokoa. Wameokoa chumba kizima, kingekuwa kinaungua chote na nyumba nzima ingeathirika, lakini imesaidia kwamba wananchi wamejitahidi kuzima ule moto kwa wakati, na ndio tunashukuru kwa hilo, na wanatusaidia sana wananchi, na tuzidi kuwaomba wazidi kushirikiana.
Kwa msaada.
Umoja ndio nguvu ambao unasaidia na wao kuwasaidia wananchi wengine. Akipata madhara mmoja, ni jamii nzima hii imeathirika. Kwa hiyo sisi tunazidi kuwasisitiza kwamba wazidi kutoa taarifa pale pindi tukio linapotokea la moto, basi piga 114, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Sisi tutafika kwa wakati kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu. Ndio kazi yetu tuliopewa kwa ajili ya. Na Kamishna Jenerali wetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji anatusisitiza kuhakikisha kwamba kila tukio linapotokea tuhakikishe kwamba tunafika kwa wakati, na sisi tunatimiza azma hiyo ili wananchi wa Tanzania wawe salama.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana kwa kuendelea kuangalia Moco TV. Mtangazaji wako ni mimi Ahmed Shabani, nite D-Love. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata update zetu. Pia usisahau kufanya hivyo vitu. Asante na Mungu awabariki sana.